Ingie siasani sasa na kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua atawania urais katika uchaguzi mkuu ujao. Karua amewataka Wakenya kuzingatia uongozi wa mwanamke, huku akisema uongozi wa wanaume tangu Kenya iliponyakua uhuru umeshindwa kuleta umoja wa taifa. Akizungumza huko Kambi Gabra ni kaunti ya Isiolo, Karua amewarai Wakenya kumpa nafasi kuliendesha taifa, akitoa mfano wa jinsi mama alivyo na uwezo wa kuliendelesha boma lake. Amekosoa serikali zilizopita kwa kukosa kugawa maendeleo kwa njia sawa na kuwataka Wakenya kuchagua mabadiliko. Alikuwa amehudhuria harusi ya Siada Bilo aliyewania kiti cha wadi ya Burat kwa tiketi ya Na Kenya ambayo sasa ni PLP.
Ni kweli Mungu akinijalia ile kiti mimi nauliza ni ya urais, na ndivyo kama mama niweze kutunza Kenya vile mama anatunza mboma. Mama hawezi kuacha mtoto hata moja kulala njaa. Hata chakula ikiwa kidogo inagawa kidogo kidogo, kisha kila mtu akapata. Hata mtu akupita akipita anapatiwa yake kidogo. Keki ya Kenya tunataka igawe kwa usawa, sio vile inagawa siku hizi. Mumejaribu wanaume siku hizo zote, tafadhali wakati huu jaribuni mama kwa PLP.